Asingependa ujifunze kwa sababu anajua nguvu iliyoko kwenye kujifunza. Kumbuka, mtu yoyote aliyefanikiwa ni kwa sababu kuna kitu alikijua. Kuna kitu alikijua ambacho wengine hawakijui. Kwa hiyo kufanikiwa kwetu sisi kunategemea sana kujua. Sio tu kukemea, sio tu kuomba kwa kukemea. Lakini kufanikiwa kwetu sisi kunaanza kwa kujua. Yaani kwamba okay, kumbe iko hivi, nitafanya hivi, nimejua hiki, kumbe iko hivi. Hapo ndipo mafanikio yetu yanapoanzia. Kwa hiyo leo sitatumia muda mrefu sana kwa sababu ya muda. Nafahamu ili kwamba kuna watu hapa mnatoka mbali sana, na ndio maana nimekueleza, nimesema kwa mwingine kuja ni maamuzi magumu. Kwa mwingine ameona ni mbali, siwezi kwenda. Kwa mwingine ameona nina mambo mengi. Kuna mwingine ameona nimetingwa. Lakini wewe pamoja na hayo yote ukasema no, lazima niende nyumbani mwa Bwana. Somo tutakalokuwa nalo lina kichwa jitambue au jijue wewe kama mbegu. Jitambue au jijue wewe kama mbegu, ili ikusaidie kuondoa vizuizi au vikwazo katika maisha yako. Jijue au jitambue wewe kama mbegu ili ikusaidie kuondoa vizuizi au vikwazo kwenye maisha yako, au kushughulikia, ikusaidie kujua namna ya kushughulikia kile kinachokuzuia wewe, kile kinachokuzuia wewe kwenye maisha yako, ili usifike unapotakiwa kufika, usiende unapotakiwa kwenda. Sasa kama nilivyoanza kusema, nitakuwa naweka msingi leo, lakini kesho tutaendelea kujenga kwenye msingi ambao tutauweka kwenye maisha yetu sisi. Kama nilivyoanza kusema, maisha yetu hasa sisi wa Kristo, kufanikiwa kwetu hakuanzi kwa sababu tumeombewa na mtumishi mwenye upako, na hayaji kwa sababu nimefunga sana, hayaji kwa sababu nimekesha jana usiku kucha kwenye maombi. Lakini mafanikio yetu sisi yanaanza kwanza kwa kuvumbua, kujua, kuvumbua, kujua, uvumbuzi. Na hapa ndipo ambapo Ibilisi adui anafanya bidii kubwa sana. Kwanza huyu mtu asigundue vitu. Na kwa sababu nguvu ya maombi yetu tulio nayo, na ili maombi yetu yawe na matokeo, kule kufunga, kule kuomba, kule kukesha kuwe na maana na kuwe na matokeo mengi makubwa sana kwenye maisha yetu, ni pale ambapo tutaanza kuvumbua. Na uvumbuzi huu unaanza kwa kujua mimi ni nani, nimeumbwaje. Kwa sababu tumeumbwa tofauti, tumetengenezwa tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo bidii ya kwanza ya mtu wa Mungu kwanza ni kujua mimi nimetengenezwaje kati ya watu wote walioko duniani. Mimi nimetengenezwaje? Na hili sasa litakusaidia sana kujibu maswali mengi unayokuwa nayo kwenye akili yako. Kwa nini hili haliko hivi? Kwa nini hili haliwi hivi? Kwa nini hili jambo halijakaa kwa staili? Kwa nini wengine wako hivi, mimi kwangu iko hivi? Kwa nini? Ndio maana maandiko yanatuonyesha kwamba sisi tunaangamia kwa sababu tunakosa maarifa. Tunakosa maarifa. Tunakosa huu uvumbuzi, kujua mimi ni nani, nikoje, nimetengenezwaje, nimeumbwaje. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka ulione hapa ni kwamba Mungu alipokuwa anaumba huu ulimwengu, kumbuka naweka msingi, kumbuka naweka msingi. Mungu alipokuwa anaumba huu ulimwengu, kwanza aliumba kwa lengo la kutaka kuujaza ulimwengu na utukufu wake. Yaani Mungu akakaa akasema, okay, natengeneza ulimwengu ambao huo ulimwengu nitaujaza utukufu wangu. Nitaujaza utukufu wangu. Lakini pia ninaumba ulimwengu kwa sababu ninayo makusudi mimi kama Mungu. Kwa hiyo Mungu aliumba ulimwengu kwa makusudi maalum kabisa.
Hakuumba tu kwa sababu wanadamu wanatakiwa waende wakawepo duniani, lakini pia hata hao wanadamu waliopo lilikuwa ni kusudi lake Mungu duniani kwamba wawepo. Kumbuka Mungu hapo mwanzo alijifungia mahali. Sawa, alikuwepo kila mahali, lakini alikuwa ni Mungu ambaye hajajulikana. Kwa hiyo alichoamua Mungu kukifanya ni aliamua kujitandaza, kujitengenezea wigo mpana, kujitandaza, kujitengenezea wigo mpana, kwamba mimi niko mbinguni, lakini ngoja kwanza niujaze ulimwengu sura yangu, niujaze ulimwengu picha yangu. Kwa hiyo Mungu anatengeneza ulimwengu na anaweka makusudi tofauti tofauti kwenye ulimwengu, lakini pia akaamua kuumba kiumbe ambacho kitakaa kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu aliamua kuujaza ulimwengu sura yake. Aliamua kuujaza ulimwengu sura yake. Ndio maana wale wanaofuatilia kwenye hili eneo la uumbaji, huu mstari mimi nimekusomea hapa, hii sio mara ya kwanza, lakini kuna kitu hapa ambacho Roho Mtakatifu akikusaidia kukiona. Ndio maana nimekueleza, nimesema ni kugundua. Ndio ile ambayo tunasema kwa lugha rahisi ya kiroho sisi tunasema kupata ufunuo. Yaani kujua hivi kilichofichika hapa ni kitu gani, nini ambacho Mungu anajaribu kukisema. Kwa hiyo ukisoma ile Mwanzo 1 ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, Mwanzo 1 ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Nafahamu sifa ya kwanza ya Mungu tunasema ni Mungu mwenye utukufu. Ni Mungu mwenye utukufu. Utukufu ni nini? Sio tu mng'ao, ukubwa, heshima, utajiri, ukamilifu na kila kitu. Kwa hiyo Mungu anasema nimpeleke mtu duniani akawe kwa sura yangu. Kama nilivyo mimi mbinguni, nipeleke kiumbe kingine duniani kikae kwa sura hiyo, kikae kwa picha hiyo, kikae kwa sura hiyo, kikae kwa picha hiyo. Lakini si tu kukaa kwa sura hiyo, lakini kikafanye mambo duniani kama ambavyo mimi Mungu ninafanya huku mbinguni. Ndio maana Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kuomba, wanapomuomba tufundishe sisi kuomba, moja kati ya maneno yaliyoko kwenye ile sala ya Baba yetu, ile sala ya Baba yetu tunasema ni ufupisho. Ni ufupisho. Lakini kule ndani kuna kila kitu ndani kwenye ile sala ya Baba yetu. Anaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe wapi? Kama yanavyotimizwa wapi? Sasa ukichukua lile neno mapenzi, sio tu kile anachotaka Mungu kama dhambi au vitu vingine. Ukienda kwenye tafsiri ya ndani, huo mstari unasema yafanyike mambo huku duniani kama vile ambavyo Mungu unayafanya wewe huko mbinguni. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu ambaye ni mimi na wewe aje duniani afanye mambo kama vile Mungu anavyoyafanya akiwa huko mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Aya, angalia ukiendelea kusoma pale chini anasema wakaijaze nchi. Wakaijaze nchi. Wakaijaze nchi. Wakajaze nini? Ilikuwa tu sio kujaza watu, bali wakaijaze sura ya Mungu duniani. Narudia tena, wakaijaze sura ya Mungu duniani, kwa maana ya kwamba kila mwanadamu anayetokea duniani ni ufunuo wa Mungu. Na ndio maana Mungu huwezi ukamuelezea ukammaliza. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukuambia yeye anamjua sana Mungu, anaweza akamuelezea vizuri Mungu. Hakuna namna unaweza ukamuelezea Mungu. Hakuna namna unaweza ukamuelezea Mungu, kwa sababu vyote alivyovifanya duniani ni ufunuo wa yeye. Yaani anapoumba jiwe ni ufunuo wa yeye, Anapoumba mti ni ufunuo wa yeye. Kwa nini? Kwa sababu chochote alichokiumba Mungu kilikuweko ndani yake. Kwa hiyo anaposema niumbe mti, manake anachukua sehemu fulani ya yeye anaileta duniani, inatokea kama mti. Lakini hivi vyote hakuna mahali popote Mungu anasema viende vikawe kama sura yangu. Anamuumba mtu ambaye ni mimi na wewe, alafu anasema aende duniani akawe sura yangu. Sasa angalia, moja kati ya kitu ambacho shetani kinamuumiza na kinamuudhi sana na kinamkwaza sana na anakiogopa sana ni sura ya Mungu. Hakuna kitu shetani anakiogopa kama sura ya Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye shetani anamuogopa kama mtu ambaye amejitambua na ameamua kwamba okay, kama Mungu ameumba duniani, tuna zaidi ya watu bilioni 7 duniani. Manake hawa watu bilioni 7 kila mmoja ukimtazama kwa namna yake ni ufunuo wa Mungu yeye mwenyewe. Yaani ni Mungu mwenyewe anajaribu kujieleza kwamba mimi niko kwa kila namna. Yaani siko tu kama ambavyo unamuona ALIKO Mwalulili. No, lakini pia niko kama unavyomuona Mwandambo. Lakini pia niko kama unavyomuona mtumishi pale. Lakini pia niko kama unavyomuona mama pale. Lakini niko kama unavyomuona mtu fulani. Huwezi ukammaliza Mungu kumueleza. Kwa hiyo shetani alichukia kitu hiki kuliko kawaida. Kumbuka shetani alikuwepo. Mungu anapotoa idea hii, anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, shetani alikuwepo. Na kipindi hicho alikuwa bado hajawa shetani. Kipindi hicho alikuwa ni malaika aliyeheshimika sana. Na aliheshimika kwa sababu ya huduma aliyokuwa nayo. Sasa angalia, Mungu anapoleta wazo, kumbuka shetani alikuwa anaheshimiwa, na alikuwa anaheshimiwa kwa sababu ya huduma. Mungu anataka kuabudiwa, na kwa sababu shetani alikuwa ni kiongozi wa ibada, kwa hiyo mahali popote alipokuwa anapita, Biblia inasema mwili wake wote ulikuwa umejaa vinanda vya kila namna. Kwa hiyo akipita akikatisha mtaa wowote katika ulimwengu wa roho, viumbe vyote vilivyokuweko huko vilikuwa vinasujudu. Vilikuwa havimsujudii shetani, bali vilikuwa vinasujudia ibada aliyoibeba. Maanake kwa lugha rahisi walikuwa wanamsujudia Mungu. Sasa hiki kitu shetani kikamtamanisha. Hivi kwa mfano, hii ibada ambayo nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, bali nijitazame tu kwa udhaifu wangu nilio nao, nijitazame tu kwa udhaifu wangu wa mwili nilio nao, kwamba mimi kichwa kinaniuma sana, ndio nilivyo. Mimi mkono unaniuma sana, mimi mguu mmoja ni mfupi kuliko mwingine, yaani mimi sina fedha. Shetani anataka tujitambue kwa staili ya namna hiyo, kwa sababu kitu ambacho shetani alitamani, shetani alitamani kuwa kama Mungu. Alitamani kuwa kama, wengi hawaelewi. Sikiliza. Sikiliza. Wengi wanafikiri kwamba shetani alichokuwa anataka kufanya, alitaka kumwangusha Mungu. Shetani alitaka awe na nafasi sawa kama Mungu. Ndio maana anasema nitapanda juu, nikae juu kuliko viumbe vyovyote, niwe juu zaidi kuliko chochote kilichowahi kutokea kati ya viumbe vyote vilivyokuwepo. Alafu angalia sifa hiyo Mungu anakupa wewe. Hiki kitu shetani kilimkasirisha sana. Kilimkasirisha sana. Kwa sababu lilianza kwanza wazo kabla haujatokea uhalisia wa kutokea mimi na wewe. Haleluya. Sasa angalia shetani alichofanya. Mungu si amemleta mfano wake kwa sura yake. Mungu si anataka kujitangaza ulimwenguni, si ndio? Shetani aliingilia kati hili jambo. Shetani aliingilia kati hili jambo. Na alichojitahidi kufanya shetani ni kuharibu hii sura ya Mungu. Anaiharibuje hii sura ya Mungu? Kwa kumharibu mwanadamu. So nakumbuka tulikotoka. Tumfanye mtu kwa sura. Sasa kama huyu mwanadamu amekuja ni kwa sura ya Mungu, nikimharibu huyu maana yake nimeharibu sura ya Mungu duniani. Kwa hiyo Mungu hatakuwa kama vile alivyokusudia kuwa duniani. Ndipo shetani anakuja anamharibu huyu mtu. Anaharibu tabia ya Mungu ndani ya mtu, anaharibu picha ya Mungu ndani ya mtu kwa dhambi walioitenda. Kwa hiyo mwanadamu anachofanya, alipoteza utukufu. Alipoteza ile sifa ya kuwa kama Mungu, ile kuwa mfano wa Mungu, alipoteza ile, akapoteza ule uwezo aliokuwa nao, akapoteza ile neema, akapoteza kila kitu alichokuwa nacho. Kwa sababu hiyo, baada ya Adamu na Eva kuanguka katika dhambi, Kila kiumbe kilichokuja duniani kilikuja kikiwa kimepungukiwa na utukufu. So nasomaga maandiko, Biblia inasema sisi sote tumepungukiwa na utukufu, si ndio? Na hiyo ni lugha ambayo ilisemwa zaidi kwenye Agano la Kale kwamba huyu mwanadamu ameanguka, amepungukiwa utukufu. Ni utukufu wa namna gani ambao ameupoteza? Amepoteza kule kuwa na sura ya Mungu. Kimekuwa kiumbe dhaifu kuliko kawaida. Ule uwezo wa kiungu hatuwezi kuona tena. Yale mambo ambayo Mungu angeyafanya hatuwezi tena kuyaona. Sasa baada ya mwanadamu kuanguka, baada ya kuharibu hii sura ya Mungu, Mungu hakuishia hapo. Hakunyosha mikono kwamba sasa mimi Mungu basi nimeshindwa, shetani ameshaharibu sura yangu, nimeshindwa. Mungu alianza kubadilisha mfumo, namna ambavyo anawaleta wanadamu duniani. Kwa hiyo kuna watu Mungu alianza kuwaleta duniani, sio wote, sio wote, sikiliza. Kuna watu Mungu alianza kuwaleta duniani kama mbegu, kama mbegu ya kuendeleza kile ambacho mwanadamu wa kwanza alishindwa kukiendeleza. Kumbuka, Mungu anamleta Adamu duniani, anamleta Adamu na Eva duniani kama mbegu. Kumbuka lengo la Mungu ni kuwajaza wanadamu duniani, lakini hakujaza wanadamu lundo akawashusha duniani, bali alimleta Adamu na Eva, na ndani ya Adamu na Eva kulikuwa na watu wote ambao Mungu anataka waje duniani. Kwa hiyo mimi na wewe tulitakiwa sasa tuzaliwe duniani kwa mfano wa Adamu. Tulitakiwa tuzaliwe kwa mfano wa Adamu kwa sababu Adamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anampa huo wajibu kwamba sasa Adamu, nenda ukatengeneze watu wengine kwa mfano wangu mimi. Kwa hiyo Adamu analetwa kama mbegu. Shetani aliliona hili jambo, akasema fikiri kwa mfano hawa watu bilioni 70 wakazaliwa wakaja duniani wakawa na uwezo kama aliokuwa nao Adamu. Na kwa sababu maandiko yameficha sana, hayajaeleza sana, lakini wale wanaofuatilia historia wanajua kwamba Adamu alikuwa sio mwanadamu wa kawaida. Adamu alikuwa ni superhuman. Adamu alikuwa na uwezo usio wa kawaida. Yaani ilikuwa ni picha halisi ya Mungu. Adamu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka kukifanya. Adamu alikuwa haumwi. Adamu matatizo yalikuwa yanamuogopa, kwa sababu kumbuka saa hiyo mwanadamu yuko duniani, shetani na yeye tayari alikuweko duniani. Na palipo na shetani pana matatizo. Palipo na shetani pana shida. Lakini shida hizi zote zilimuogopa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu kila akikatisha mahali ni sura ya Mungu. Matatizo yakimuona Adamu yanaona sura ya Mungu. Na hakuna tatizo lolote linaweza likabaki linapoona sura ya Mungu. Ndio maana leo tuna uwezo wa kuishi kwenye matatizo miaka mingi sana. Mtu anaweza akazaliwa anateseka mpaka anaondoka duniani anateseka. Sio kwa sababu tu haombi, lakini ni kwa sababu kuna kitu fulani ambacho huyu mtu amekipoteza. Na inawezekana hajajua bado yeye ni nani. Na siku zote unapofanya jambo lolote bila kujua wewe ni nani, unapofanya jambo lolote bila kujua wewe ni nani, utalifanya kwa kiwango cha chini isivyo kawaida. Okay, kuna mfano mmoja nilikuwa nasoma, nilikuwa naangalia sinema moja ya hovyo sana, ya kijinga sana. Lakini nilijifunza kitu kimoja kikubwa sana. Sasa mimi nikajifunza kwa namna yangu mimi sasa nilivyo. Kulikuweko na jamii moja, ile jamii ilikuwa ni jamii ya wachawi. Sasa uchawi waliokuwa wanaufanya, kuna mtu ambaye wanaonyesha hivi, kuna mtu ambaye yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa huo uchawi. Yaani alitunga vitabu vinavyohusiana na uchawi ambavyo watu walianza kujifunza. Yeye uchawi ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo akaanza kuandika, akaanza kuwafundisha watu namna wanavyotakiwa kuwa wachawi. Kwa hiyo kama uchawi ulikuwepo ndani yake, yeye alikuwa anawafundisha wengine, ni sawasawa na hivi. Ni sawasawa na hivi. Mwalimu anayemfundisha mwanafunzi kuendesha gari, maana yake mwalimu yuko vizuri zaidi, si ndio? Maana yake mwalimu yuko vizuri kuliko mwanafunzi. Sasa yeye alikuwa anawafundisha watu, alafu baadaye ikatokea wale aliowafundisha Kuna mahali fulani wakafika wakaivuruga akili yake. Walipoivuruga akili yake wakamfuta kumbukumbu kwa uchawi. Walipomfuta kumbukumbu akapoteza kila kitu. Yaani akawa hajui kwamba yeye ni nani. Kwa kwenye ile jamii wakawa wanateseka watu, uovu ukainuka, watu wakawa wanateseka. Akawa anatamani sana, kwa nini hawa watu nisiwasaidie? Ingawa ni hadithi ya hovyo hovyo, lakini kwenye kila kitu una uwezo wa kujifunza. Tunaenda sawa? Yaani kwenye kila kitu kinatokea. Yaani hata mtu akitembea pale akajikwaa akaanguka, una kitu cha kujifunza, si ndio? Hata ikatokea sijui nini kikatokea pale kibaya, una kitu cha kujifunza kwenye kila kitu unachokiona. Akateseka sana. Akajaribu kutaka kusaidia wale watu wanaoteswa na wale wachawi wenzake wasiteseke, ilishindikana kwa sababu sasa kawa hana nguvu. Lakini siku moja wale wachawi walipoona anawasumbua sumbua, wakampeleka kama vile kwenye kisiwa, mahali ambako hawezi tena kurudi kwa watu, ni mpaka awe na uchawi mkubwa sana ndipo aweze kurudi. Unajua hii kwenye Biblia ilimtokea nani? Ilimtokea Yohana, si ndio? Yohana alipopelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, walimpeleka kule wakifikiri kwamba ndio wanammaliza. Walimpeleka kule wakifikiri kwamba ndio wanamuua ili asiseme tena au asifanye tena aliyokuwa anayafanya, lakini walikuwa hawajui. Yule ndugu alipokaa kwenye lile eneo, baadaye akaanza kutafakari, hivi mimi ni nani? Kwa nini mimi sina uwezo kama wengine walio nao? Kwa nini? Ndipo baadaye kumbukumbu zikaanza kumrudia taratibu. Akakumbuka kwamba kile kitabu mimi ndo niliyeandika. Na kama mimi ndo niliyeandika, akajiuliza maswali, maarifa ya kuandika hicho kitabu niliyatoa wapi? Akagundua kwamba maarifa haya aliyatoa ndani yake. Kwa hiyo akiwa amekaa pale akagundua kwamba kumbe kama niliandika na maarifa haya niliyatoa ndani yangu, maana yake huo uwezo bado uko ndani yangu. Alipopata tu hilo wazo, alitoka hapo akaenda akafanya mambo makubwa, akawashinda wale maadui zake, hawakuweza kumdhibiti tena. Sasa hicho ninachokisema ni kwenye ulimwengu wa giza, lakini bado ni ule ule ulimwengu wa roho. Haleluya! Vile vile ni sawasawa, hata kama ningeweza kuweka hapa mfano, kama ningekuwa hivyo, kama ningeona mfano wa namna hiyo kwamba kuna mtu alikuja duniani akapewa uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa na kufanikisha wengine, lakini baadaye wakaja adui wakaharibu ule uwezo wake ambao ni shetani, akaharibu ule uwezo wake. Alafu huyu mtu akakaa akajitafakari, hivi mimi ni nani? Nimekujaje duniani? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini nishindwe? Kwa nini matatizo yananipata namna hii? Hivi nilikusudiwa niweje? Atakapofika mahali akagundua ukweli kwamba mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani niliumbwa duniani nifanye mambo kama Mungu anavyofanya wapi? Mbinguni. Yaani hili swala sio kwa sababu nina uwezo wa kunena sana kwa lugha, sio kwa sababu nina uwezo wa kuomba na kufunga sana, lakini ile tu kujua kabla sijafika huko kwenye kuomba, kabla sijafika huko kwenye kufunga, lakini hapa nilipo tu mimi, namna nilivyoumbwa ndani yangu niliwekewa uwezo usio wa kawaida. Nina uwezo wa kufanya 1 2 3. Ndio maana Paulo anapokuwa kwenye kazi yake, pamoja na kwamba yuko kwenye wakati mgumu sana, lakini anasema neno moja, anasema nayaweza mambo yote. Hauwezi kusema hivyo kama hujajua siri fulani ndani yako. Vinginevyo ukisema hivyo utakuwa unajitia moyo. Vinginevyo utakuwa unasema wakati mambo yako yote yameharibika, lakini unasema naweza mambo yote wakati mambo yako yote yameharibika. Kwa la kwanza linaanza na uvumbuzi, kujua mimi ni nani. Adamu na Eva mpaka wanaondoka duniani, shetani baada ya kuwaharibu hawakugundua kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Mungu alianza kuleta watu wengine sasa waje wafanye kile ambacho Adamu na Eva walishindwa kukifanya. Na alikuwa haleti kila mtu kwamba aje afanye hicho. No, kuna watu Mungu kama ambao alimleta Adamu mmoja, ndio hivyo hivyo kuna watu wengine mmeletwa duniani kama mbegu ili uje uendeleze kitu fulani ambacho mababu zako walishindwa, mababa zako walishindwa, na wewe mwenyewe umeishi maisha ya kushindwa. Lakini ukigundua hili jambo, hivi mimi nililetwaje? Sawa, kwetu tumezaliwa 7, lakini hivi mimi nililetwaje letwaje? Yaani mimi na wenzangu tuna tofauti gani? Mimi na watu wangu tulioko kwenye kijiji kimoja tuna tofauti gani? Ukishindwa kugundua hilo, ukajijumulisha tu na wewe na watu wote walioko huko ndani, Ukasema hivi, sisi watu wa Mbozi maisha yetu ni 1 2 3, ukajijumlisha huko, omba maombi yoyote unayoweza kuomba, hakuna namna unaweza ukafanikiwa mpaka pale utakapofika mahali pa kujua ukweli kwamba hivi mimi nimeletwaje duniani, nikoje. Unanielewa mtu wa Mungu? Na ndiyo maana sasa unisikilize. Ndiyo maana Mungu alianza kuleta duniani koo tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Kwa nini Mungu alianza kutofautisha kwamba kuwepo na kabila la Wahehe, kuwepo na kabila la Wabena, kuwepo na kabila fulani? Kwa nini Mungu alianza kutofautisha? Kwa nini hawa watu wote wasiwe kabila moja? Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alianza kuyaleta makusudi duniani tofauti tofauti, ili kile alichoshindwa kukifanya Adam, Mungu alianza kukigawa kwa watu tofauti tofauti. Hiki anampa mtu aliyeko Mbozi, hiki anampa mtu aliyeko Uingereza, hiki anampa mtu aliyeko mahali fulani. Lengo lake Mungu ni kwamba afikie lile lengo alilokuwa nalo, kumfanya mwanadamu awe kwa sura yake, awe kwa mfano wake, awe kama vile ambavyo Mungu alimkusudia kuwa. Sasa angalia, inua kichwa chako, nitazame, sikiliza. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini sisi wengi tunatoka kwenye maukoo yenye mambo ya hovyo sana? Umewahi kujiuliza swali, haya maukoo yetu, makoo zetu tulizotoka, mengine huko kuna uchawi mwingi, mengine huko kuna uzinzi mwingi, mengine huko kuna uharibifu wa kila namna, kuna uuaji, kuna umaskini, kuna matatizo ya kila namna. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini iko hivyo? Maana yake ni kwamba kama tunaona kwenye ukoo wetu kuna kitu kibaya, lugha rahisi tu ambayo unatakiwa kuelewa ni kwamba kwenye ukoo wetu kulikuweko kitu kizuri kilichokusudiwa. Umenielewa? Yaani kwa mfano, kama kwenye ukoo wetu sisi ni ukoo wa wauaji, ni watu wauaji, kuna mauaji yanafanyika huko, au ni ukoo wa wachawi, machifu wachawi, kuna uchawi mwingi, maana yake kuna kitu kilichokusudiwa. Kwa nini? Adamu huyu aliyeanguka, aliye dhaifu, aliyekuwa ameshindwa maisha, aliyepigika baada ya kuanguka, maisha yake yamekuwa ya hovyo. Huyu Adam kuna siku alikusudiwaga kuwa vizuri zaidi kuliko alivyo sasa alivyoanguka. Unaelewa? Yaani kwa mfano, nini kinatokea? Yaani unasema yani huyu kijana ni mlevi. Yaani yeye asubuhi saa 2 tu amelewa, anatembea njiani amelewa. Hivi unafikiri Mungu alipokuwa anakaa mbinguni aliwaza akasema ngoja nimtengeneze huyu kijana aende duniani akawe mlevi? Hivi unafikiri Mungu amewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Vizuri sana. Nini kilichomfanya huyu awe mlevi namna hiyo? Ni kwa sababu kuna kitu alikusudiwa kuja kukifanya duniani. Adui alipokiona, alipoona ni tishio, akambana, akampa kitu kingine ambacho aidha ni ulevi, ni uzinzi, ni matukano, ni tabia zingine zozote mbaya. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu hiyo sasa Shetani alianza kutaimu hizi koo zetu, alianza kuzitaimu, kupanda mavitu kwenye maukoo zetu, ili huku ndani tuzaliwe maskini, huku ndani tuzaliwe watu waliopigika, huku ndani wazaliwe watu wenye matatizo, huku ndani wazaliwe watu wenye shida. Alianza kuzitaimu namna hiyo. Sasa Mungu anachokifanya, nisikilize, nisikilize, namaliza sasa hivi. Mungu alichoanza kukifanya ni alianza kuleta watu fulani fulani kwenye ukoo, aidha ni mtu mmoja au wawili, anawaleta kwenye huo ukoo kama mbegu. Lengo ni kwamba aendeleze kile ambacho alikikusudia kupitia huo ukoo au hiyo familia. Fikiri kwa mfano, labda familia ya mama hapa, Mungu alikusudia wawe watu wa viwanda. Kwa sababu unaposoma Biblia yako kuna specialization za namna hii. Unaona Yakobo anapowabariki watoto wake, kila mtoto anamtajia kusudi lake, si ndio?
Wako walikuweko wawindaji, wako walikuweko wakulima, wako walikuweko ambao wenyewe walitakiwa kuwa wafalme, wako walikuweko ambao walitakiwa kuwa viongozi tu wa kawaida, wako waliokuja ambao walitakiwa kuwa watumishi wa kanisa. Sio wote walikuwa ni watumishi wa hekalu. No. Unaona, kati ya watoto aliokuwa nao wote, Lawi peke yake ndo alipewa wajibu wa kusimama wapi? Madhabahuni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sawa? Anampa kitu cha namna hiyo. Sasa shetani akitaka kuharibu hicho kitu kutoka kwa Lawi kwa mfano, atakachoanza kufanya ni kuwavuruga hawa watu walioko huko ndani, kupanda vitu vyake anavyovijua yeye, kuleta uharibifu. Sasa kwenye ukoo wa huyu mama, Mungu anaamua analeta mtu mmoja kwa wakati maalum, ambaye ndani yake anampa neema ya kuendeleza lile kusudi la kuwa na viwanda. Haleluya. Kuendeleza lile kusudi la kuwa na viwanda kwenye huu ukoo ili litimie. Analeta mtu mmoja ambaye kwake hilo jambo litaanzia, alafu na wengine waje wadake kitu cha namna hiyo. Sasa angalia, Shetani ameweka ulinzi kwenye kila mlango kuhakikisha kwamba kwenye ukoo huu ni nani aliyezaliwa na huyu aliyezaliwa anakuja kufanya kitu gani? Je, ameletwa tu kama wengine walivyokuja au ameletwa kama mbegu ili aendeleze kile ambacho kilikusudiwa kwenye huu ukoo? Kwa sababu hakuna ukoo ambao Mungu aliukusudia uwe wa hovyo. Hakuna. Hakuna watu ambao Mungu aliwakusudia waje walie. Sasa huko tunakolia kuna watu Mungu anaanza kuwatafuta, analeta kwa wakati maalum kwamba huyu mtu ninampeleka. Lengo ni kwamba akafanye hiki kitu, akafanikiwe kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote anayeletwa kama mbegu, maana yake ni mtu ambaye amekusudiwa afanikiwe kuliko mtu yoyote aliyewahi kutokea kwenye huo ukoo. Lengo ni kwamba Mungu aufunue utukufu wake kupitia huyo mtu. Sasa watu wa namna hii wanapokuja duniani, watu wa namna hii wanapokuja duniani, shetani ana kawaida ya kuwavuruga kuliko kawaida. Na kwa nini? Kwa sababu sisi mara nyingi sana huwa mtu anapozaliwa hatujuagi huyu mtu anapozaliwa anakuja kufanya nini. Na anapozaliwa mfumo unambana, yani ajione tu kama wengine walivyozaliwa. Ndio maana kuna wengine huwa mnaotaga ndoto, Mungu anakuonyesha mambo makubwa mno ambayo kiuhalisia huwezi kulifanya hata siku moja. Usifikiri Mungu anakuonyesha sinema. Anakuonyesha amekuleta kama nani katikati ya ndugu zako wengi walioko kwenye hilo eneo. Sasa kuna watu Mungu anawaleta duniani. Kuna watu Mungu anawaleta duniani kama mbegu, waendeleze hicho kitu ambacho kilikuweko. Anawaleta kama mbegu. Sasa vita kubwa ya shetani alionayo ni kuhakikisha kwamba anamvuruga huyu mtu. Anamvuruga huyo mtu. Na ndio maana mtu yoyote aliyeletwa duniani kama mbegu, mapito yake hayafanani na mapito ya mtu mwingine yoyote. Vita yake aliyonayo haifanani na vita ya mtu mwingine yoyote. Tena wakati mwingine huwa wanakujaga kama watu wa hovyo hovyo sana, kama watu ambao hawana chochote, kama watu ambao hawana future. Na huyu mtu anaweza kaishia kuishi maisha ya hovyo hivyo hivyo kama hajapata maarifa ya kumsaidia kujivumbua na kugundua kwamba mimi nimeletwa duniani kama nani, nimeletwa duniani kama nani. Ndio maana hatufanani. Hatufanani. Sasa unisikilize. Kuna watu mnaweza mkazaliwa 6 kwenye familia yenu. Lakini kati ya hao watoto 6 Mungu anakupanda kwenye hilo eneo kama mbegu. Sasa tunamjuaje huyu mtu? Hatumjui tu kwa kuangalia nini anachofanya. Anaweza akawa kama wamesoma, anaweza akawa ndio mjinga kuliko wote pale kwenye ule ukoo. Yaani hata akisoma masomo hayapandi. Anaweza akawa ndo aliye nyuma kimafanikio kuliko mtu yoyote kwenye ile familia. Sasa haimaanishi kwamba anatakiwa awe hivyo. Nitakueleza kwa nini natokeaga hivyo. Haimaanishi kwamba anatakiwa awe hivyo. Haimaanishi kwamba anatakiwa aishi hivyo. Anaendelea kuishi hivyo na ataendelea kuishi hivyo kama hajafika mahali pa kumbua kwamba mimi ni nani. Kuna watu Mungu huwa anawapanda kwa mfano, anawapanda kanisani, anamleta kanisani kama mbegu.
Sasa mtu wa namna hii aliyeletwa kanisani kama mbegu, huyu mtu hafanani na Mkristo mwingine yoyote. Na unaweza ukamtazama ukamdharau, unless otherwise Mungu amekufunulia. Ndio maana wakati mwingine kuwa na uwezo wa kuona maono sio baraka sana kama wengi wanavyofikiri. Wala sio swala la wakati wote kwamba Mungu nifungue macho nione, mnifungue. Mungu akianza kukufungua macho uone kila kitu kilichoko ndani ya watu, kuna wakati mwingine utakuwa unalia tu. Kwani haijawahi kutokea? Sijui kama Mungu amewahi kukupa neema ya namna hii. Unatembea njiani, unakutana na mtu, Mungu anakupa neema ya kuona. Anakuonyesha maisha yake aliyonayo leo, namna anavyopigika, alafu Mungu anakuonyesha namna alivyomkusudia huyo mtu anavyotakiwa kuwa. Anakuambia angalia nilivyo.